Asante sana Vincent Band, asante sana. Naona nikiashiriwa kutoka upande ule wa nje ya kwamba tupo tayari.
Tunapiga tukisonga.
Asante sana mstahiki gavana ameweza kuwasili. Ndoro wape, ndoro wape, ndoro wape, ndoro wape, ndoro, kila mtu mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu. Tuwe makofi, makofi kidogo, makofi kidogo, makofi kidogo, kila mtu, kila mtu twende, kila mtu twende, makofi ya juu, makofi ya juu. Asante sana, twende kila mtu. Asante sana DJ Light. Twende kazi, twende kazi.
Niliwaambia mimi sio gavana wa ofisi, ni gavana wa kuvaa marinda na tembea ground. Mkakuja mkadanganywa hapa ati nimeenda kupata watoto sitarudi. Nimerudi sijarudi. Kazi inafanyika haifanyiki. Lakini pia nikiwa mama, si watoto ni part of my ile, ama nilipopelekewa dawa because mlijua about 10 years ago, mlifikiria kutaenda aje? Si ndivyo tu. So at least sasa kwa sababu ni wawili sasa nimefunga hiyo chapter. Sasa tuendelee kufanya kazi. Lakini pia that is part of being. Si mumenishikilia na MUMEKATAA kusikia siasa mbaya. We, hapana. Sasa kwa hivyo mimi I'm so happy. Lakini today leo nimefurahi sana because this is one of the agenda yenye tulisema wakati huo, na every time nikiona imefanyika na tumeweza kuimplement what we said, ninaweka check mark, najua hamutaniita muongo, si ndio?
Very special way kwa makofi. Iko wapi nduru ya governor na makofi? Karibu Your Excellency.
Mamangu, ninapenda mama. Sikiza wimbo mama. Mama unaweza kazi. Unaweza. Mama unaweza kazi. Unaweza. Wamama wanaweza kazi. Wanaweza. Wamama wanaweza kazi.
Asante, asante, mnaweza keti. Thank you very much. Yes, wanaweza. Thank you. Mimi leo niko na furaha sana. Hatujakutana siku mingi, lakini si leo nimewakuta. Kwanza niseme asanti, mumeendelea kunishikilia even when sikuweko, when sikuwa karibu. Na bado kazi iliendelea kufanyika. Naweza taka kuwahakikishia hivyo, hata kama nilikuwa sikuwa, kazi haikusimama, si ndio? Na ndio maana mmeona tuko hapa leo kuweza kufanya this launch ya Wezesha Biashara Fund kaunti ya Nakuru. Mimi today I'm a very happy person. Kwa sababu nilipoingia, hiyo ni kitu moja nilisema lazima tutafanya. I realized watu wengi wanataka kufanya biashara, lakini the cost of hizi loans inakuwa juu sana. So hata mkifanya hakuna faida mnapata, kwa pesa yote inaenda kulipa nini? Shylock, si ndio? Mnaweza kukumbuka wakati tulikuja na His Excellency the President Economic Forum hapa Nakuru. Kuna waliokuwako. Na tukasema tukiingia lazima we make sure maneno ya biashara tumeangalia, na part of that will be making sure that you have access to cheaper financing facilities. Na ndio maana tuko hapa leo. So bila kuongea sana niseme thank you, thank you, thank you very much. Our GM wa KCB, Mr. David Nyamo, asante sana, na umewaambia wasitamani kukutana na Nyamo wakati hawajalipa. Na aliposema Nyamo na Gikuyu ni Tukaulizwa kwa Kiswahili ni nini, mmoja hapo akasema ni nyang'ao. So be afraid and very afraid. Lakini najua mtalipa, si ndio hiyo? Pamoja na timu yako, Victoria, Zach, Christine and all the bank managers wenye tumefanya kazi pamoja kama KCB so that we can make this work successful. Kwa sababu sisi kama serikali kazi yetu is not really to make people pay, collect money and do all that. That is not our expertise. So KCB brings us their expertise. Sisi tunaleta pesa, nyinyi mnaleta your expertise kwa hiyo biashara na nini. Together we can do it and we shall be able to do it. So asanteni sana the two boards, the enterprise na ya cooperative fund, na pamoja sasa tuseme tu wezesha biashara. Asante sana for all the work you are doing, all the chairs and the members, na waona wote na washukuru, because I know you have done a lot of work to go through the applications, make sure everything is, and recruit the groups and make sure everybody comes on board. Kwa hivyo asante sana sana sana. Na wale wenye walifikiria ni story ya Jaba, I hope today you have seen ni ya ukweli. So for those who are watching me who did not apply because they did not believe that it was true, tafadhali apply. Si mumesikia niko bado na pesa haijaisha ya kupeana, lakini wengi pengine waliona ai, hizi ni zile tu stories za wanasiasa. Hapana, I told you I might delay. Sometimes I'm late kwa sababu some things are beyond my control, but what I promise, I promise you I will do. Nikisema nitafanya, Mungu anisaidie tu. Ninaweza chelewa kidogo kwa sababu maybe ya factors beyond my control, but lazima tutafanya. So thank you very much kwa kuwalk journey pamoja, even believing in us. Because pia tungesema you apply na mkatae wote, si ndio? So thank you very much for that. All the leaders wenye wako hapa, all the different groups, the leaders, the guests, nyinyi wote, the MCAs wenye wako hapa present, the CECs, the CEOs, the employees of the county government of Nakuru, na kila mtu wa Nakuru County mwenye yako hapa leo. One, msisahau kuregister for SHA, even as we talk about cooperatives. Nataka mtu akienda hospitali tuweze kuwatibu without having to fundraise to pay for those expenses. Na by the way, SHA inafanya kazi. Msisikie siasa na propaganda, because that has become a part of every day of our lives. We consume too much propaganda. Wewe lipia SHA na ukifika pale kwa hospitali, we shall make sure umetibiwa. Sawa sawa. Please help us with that. Number two, naweza taka tu sana tuelewe ni loan. Mnajua nilikuwa Naivasha na by the way bado nakuja kwa zile county, zile sub county zingine, constituency. Nilianzia na Naivasha na waona wengine wangu hapa wali benefit. Si wako hapa watu wa Naivasha? Hebu nione kwa mikono wenye wako hapa tulikuwa na wao, so quite a few. So tulikuwa huko na tukafanya empowerment. Hizo machecks niliwapee, hizo hamulipi back, hizo zilikuwa zenyu kwa empower. That is now personal agenda, sawa? It's personal initiative. Lakini hii ni pesa ya umma, sawa? This is public money. So I expect mutalipa, na mkiweza kulipa, mumesikia our GM wa KCB amesema, mimi nikiweka 100 million, mnaelewa akitupatia 5 times that amount ni pesa ngapi? How much money are we getting? 500 million. Can you imagine tukiwa na 500 million? One, nitaweza kusongesha hiyo kama hiyo ya groups yenye tumesema up to 200,000, tutaweza maybe hata kuwapea 500,000. Mnaelewa? So there is more money for you. But beyond that, tutaweza kupea wengine wengi sana. Our sisters, our mothers, our fathers, our brothers will be able to get. Na amesema that is phase 2. Si hii ya leo ni phase 1 na pesa zetu. Atuongezee 5 times the amount. Na by the way, that is assuming yangu ni 100 million. Hata mimi nikiona mumelipa, niseme niweke 200 million, anipee 5 times. Hiyo ni pesa ngapi? 1 billion. Mnanielewa? Nataka kila mtu by the time tunamaliza hapa, hii kazi yetu hapa, kila mtu awe very, very, very strongly on their feet economically na socially, si ndio? So phase 2 amesema tukiweza kulipa hiyo ya 5 times, because tumeweza kulipa, hakuna defaults na nini, pesa inaingia, tunaweza kukopesha, andaweza hata kupatia 10 times more. So if you imagine 400 million 10 times ni 1 billion. Lakini sitawacha akuje anipatie 10 times na mimi sijaongeza. So hebu sema niweke 300 million, anipee 10 times, hata hiyo hesabu imenishinda, ni ngapi? 3 billion shillings.
Si mnajua najua kulobi kidogo. Sasa nimwambie niende nimulilie tena. Nimwambie watu wangu wamelipa. Tupee hata 20 times. Na mimi naongeza zangu. Si everybody kwa hii county ataweza kufanya ile biashara yake anafanya. Hata mimi ni mkulima wa maziwa. Na hawa Olrongai alikuwa chairman alikuwa hapa. Na mbona hamjaniweka kwa sako? Pale. Na mbona hamjaniweka? Ni karibu, si ndio? By the way nakuja. Maziwa ni mzuri, lakini the cost of hizo chakula, hizo concentrates na nini iko juu kiasi. Na the president is working very hard on that. Lakini si tukipata kakitu hata tunaweza fungua our own plant ya kuprocess hiyo maziwa. Maziwa yetu inabebwa inapelekwa Kiambu, kupelekwa kwa nini? Kwa factory ya maziwa. Alafu tunakuja tunauziwa bei kali. Si tushikane pamoja tuweze kufanya hivyo. Kwa hivyo mimi nakuja niwe pale chini tuweze kuendelea hivyo. Na pia naweka kuku. So, because I want to make sure mkisema subsidized fertilizer haijafika ama haijanini, mimi as a mkulima ninaelewa hiyo maneno. Mkisema cost ya maziwa imepanda sana, nijue what do we do to help our farmers. So anyway, na wale wengine wa biashara different different. Matatu, watu wangu wa boda boda, mnajua mko very close to my heart. Boda, mko. Nawaona, na uliongea vizuri sana. You were able to represent vizuri sana. I thank you. And everybody who talked was able to represent. But pia niko na something niliwaambilia wakati wa campaign. Na mimi sitaki hii campaign nyingine ifike kabla sijaweza kufanya hivyo. Na vile ninaona tukiingia hapa vizuri tutaweza kufanya hivyo through this fund. Where I was going around wakati wa campaign, wananiambia boda wanailipia 500 shillings. KCB sikia hapa. 500 shillings per day. Alafu mlikuwa mnalipa miaka ngapi? Kama miaka miwili. Tatu. So by the time amemaliza kulipia hiyo boda na ati wana default kidogo towards the end ananyang'anywa. So I told them I'll make sure that will not happen under my watch. So lazima to make sure tumeweka pesa muweze kuendelea kujisaidia so that muweze kuchukua boda, kununua boda without those Shylock loans, si ndio? Na wakati wa economic forum yenye tulikuwa na president pia niliwa promise mimi ni adui wa Shylocks because of the amount of money they were charging. So tukasema tukiingia we shall make sure we offer access to cheaper credit, kwa sababu pia sio kutaka kwenyu. Kama hauna mahali pengine hauwezi pengine walk into KCB kivyako upewe, si ndio? With that rate. Mnajua saa hizi rate ni 18%. Ilikuwa by the way more, ilikuwa 24%. President ameweza wakati economy imenini kidogo, sasa ni 18%. Sasa yetu ni 8% and 6%. Kwa hivyo tushikane pamoja, we grow this fund, na vile tutaifanya iwe kubwa ni nyinyi kulipa. Can I see kwa mikono wenye wanani promise hii pesa mkichukua mtalipa, so muweze kuchukua even more na wengi waweze. Nione kwa mikono wenye watalipa, si ndio? Mtalipa? Ni mtalipa? Na nyinyi Kinyawairimu pia mshikane pamoja hapo. Mshikane pamoja hapo. Muwe na kagrupu yenu hapo, muweze kupata pesa. Waja ama aje? Si ndio hiyo? Hey. Haya, sasa sitaki tu tunawaona mnatusaidia wakati wa kampeni. Tukishaingia sasa tena tunawawacha. Tena huko 2026 nikuje nijifanye mzuri, niwaitie chai, niwaambie turudi kwa lori. Hapana. I want you entitled. No, empowered. So pia nikikwambia enda kule Canyon and uniongeleleshee wa mama, I don't have to figure utaenda aje. Unaenda tu unanisaidia huko. Si ndio? So I want an empowered county. Na sio tu wakati wa campaign, every other time. This group, I remember nikiwa speaker ni kama nilikuja siku moja. Ama umesahau chairman? Nyinyi nikiwa na Mash Waronda, unaona haukusema hapo. Nikiwa speaker. So lazima tutembee hii journey pamoja. Kwa hivyo nitakuja huko kwa ground na tutaweza kujua what do we do, how do we help you, ili hizo nyumba ziweze kujengwa. Si ndio? Because mimi niliwaambia mimi sio governor wa ofisi, ni governor wa kuvaa marinda na tembea ground. Mkakuja mkadanganywa hapa ati nimeenda kupata watoto sitarudi. Nimerudi sitarudi. Kazi inafanyika haifanyiki.
Lakini pia nikiwa mama, si watoto ni part of my ile, ama nilipopelekewa dawa because mlijua about 10 years ago, mlifikiria kutaenda aje? Si ndivyo tu. So at least sasa kwa sababu ni wawili sasa nimefunga hiyo chapter. Sasa tuendelee kufanya kazi. Lakini pia that is part of being. Si mumenishikilia na MUMEKATAA kusikia siasa mbaya. We, hapana. Sasa kwa hivyo mimi I'm so happy. Lakini today leo nimefurahi sana because this is one of the agenda yenye tulisema wakati huo, na every time nikiona imefanyika na tumeweza kuimplement what we said, ninaweka check mark, najua hamutaniita muongo, si ndio? Si kuna wengine walienda wakalaunch ingine pale wakati wa campaign, na hiyo ndio imefanya watu waogope. Lakini mimi nilisema kama siko ready sitawadanganya nikuje ni launch ya uongo. Nitagoja until I'm ready, mnaenda nyumbani na check zenyu, si ndio hiyo? Haya, my farmers, mumeelewa venye tumesema. Hii maneno kwanza nyinyi na hizi cooperative zenyu. We can change Nakuru na tunaweza feed Kenya mzima through our farming. Na hiyo tutaweza kama cooperatives pia tukichukua hii pesa. Mnaona mnapata 5 million. That's not a joke. Hiyo ni pesa mingi. So mkiendelea pia ku make sure mume repay, nyinyi hata mnapata 10 million next time because you are well organized na mnaonyeshana mnaweza. So mimi sina ya mwisho. Na nataka nyinyi just an wacha tu nitumie jina yako as an example so tuweze kuelewa. Nyinyi nataka mumesikia Mheshimiwa Waziri Kuria akisema maneno ya LPO financing. Mumeelewa? Nyinyi young youth yenye hamuna capital, wamama hamuna capital, hata wazee. Vile tunataka kufanya this coming financial year. Tenders msiogope sasa. Mseme kuna hii kidogo lakini hatuna financing. Mnashikana kama group. See, you are a group already established. Mnakuja mnasema tunataka kusupply hema for example. Hiyo LPO nyinyi yani hamtatafuta pesa, tunaenda through this maneno hii yetu ya hii fund. Na mnaweza kufanya hiyo kazi, mkilipwa mnalipa. Si mumeanza na hema ya 200,000 tuseme. Next time mnafanya hata za a million shillings. So hiyo ni example natumia hawa, lakini nataka tufikirie hivyo sisi wote. Si ndio hiyo? So I want you to see the unlimited opportunity na potential yenye itakuwa hapa. So mimi sina maneno mingi, nikwamie hapo sasa. Naona kama tume cover everything. CRB, that is very concerning to me. Nataka tufanye everything we can kulipa so that tusiwe kwa CRB and then tuna miss opportunities. Naelewa sometimes life is hard. Maisha ni ngumu sometimes, economy ni ngumu, lakini tusaidiane tuweze ili tusiwe kwa CRB. And we must do that by kulipa. Na mimi nataka tuna na insist tu mu make sure mumelipa so niweze kuongeza pesa na KCB nipatie pesa na tuweze ku make sure your limits are even a lot higher na watu wengi katika kaunti ya Nakuru wameweza kupata hiyo pesa. And we shall be the study county for the other counties. Sawa sawa. Si Mungu awabariki na aendelee kuwashikilia na muendelee kuwa wazuri hivyo na kutushikilia. Na sasa nasikia napeana an example hapa ya check, eh? Ama nikae chini kwanza. GM akuje, Mr. Nyamo.